Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na itifaki zote zikizingatiwa, mimi ndio ule Masai moja ama namna gani? Hebu kama unajua Masai moja, inua mkono juu. Unaona? Na mimi leo nimekuja hapa kwa sababu ya ODM. Chama yetu ya ODM, na nataka mnisikize vizuri, ndio chama ambaye inahitajika kuitwa chama. Hii miaka 20 imeonyesha ya kwamba ODM si NGO. ODM does not depend on donors. ODM was formed to be able to uplift the standard of living of our people. Hii miaka yote ambayo tumesimama, sisi wa Masai kule, hata si ndio tunapenda baba kushika nyinyi Waluhya hapa. Tunapenda baba kwa sababu ametutoa katika shida kubwa na tumesimama imara na yeye. Na baba, mahali ambayo utatembea, sisi ndio tutatembea. Sisi tunajua ya kwamba chama yetu ndio inahakikisha ya kwamba maendeleo yote imefika Kenya mzima. Sisi hatuwezi kuimbaimba kuimbaimba kama wala watu ambaye wanategemea mkopo ile ambayo inaitwa NGO. Sisi tuko na mwelekeo mzuri ambaye tumepatiwa na Raila Amolo Odinga. Na leo hii baba, mimi najua unafanya consultation. Unafanya consultation. Mimi nakuomba uendelee kufanya consultation, ufanye consultation. Mahali siku ile utasimama useme basi twende. Hivyo ndio Kenya yote ambaye itakufuata. Kila mmoja mwenye amesimama hapa amezungumzia ile sacrifice ambaye Raila Amolo Odinga ameipatia hii Kenya. Amewekwa gerezani miaka nenda miaka rudi. Ameumia, amekula tear gas kwa sababu. Na sasa tukisimama hivi, mimi nataka kuhakikishia baba Raila Amolo Odinga ya kwamba mahali ile unaenda ndio sisi tuko kama Wamasai wote, na nikisimama hapa mimi ndio kiongozi wa Wamasai, na Wamasai wote wamenituma hapa niambie Waluhya wote wa Kakamega, wa Trans Nzoia, wa Busia na Bungoma ya kwamba mbele iko sawa na Raila Amolo Odinga. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Thank you, Masai yule mmoja.